استعمل الكلمات الآتية مرفوعة مرة ومنصوبة مرة أخرى في جمل مفيدة واضبطها بالشكل. الكتاب. سقط الكتاب تحت الأرض. سمع نسبي الكتاب بعده. اشتريت الكتاب من السوق أو فيه. نعم. المهم الكتاب. نعم. القرطاس. نعم. امتلأ القرطاس. سمع نسبي. أملأت القرطاس من الكلام أو تangalia huko mbele. Alqalamu. Na ماذا؟ كسر القلم. Naam. Sehemu ya nasbi. Saidiani, sio lazima afanye zote mwenyewe. Naam, Sheikh Musa. Wada'tu alqalama. Ad-dawatu, kichupa cha wino. Imtala'at ad-dawatu. Naam. Ra'aytu ad-dawata. An-namiru. Farra an-namiru. Sema ya nasbi. Qataltu an-namira. An-naharu. Naam. Fadha an-naharu. Sema ya nasbi. Ra'aytu an-nahara. Al-filu. Jaa al-filu. Sema ya nasbi. Darabtu al-fila. Watudanganya. Al-hadiqatu. Al-hadiqatu. Naam. Al-hadiqa. Naam ya jamaa, bustani maarufu hata ikiwa ni mubtada pia. Ihtaraqat al-hadiqatu. Sema nasbi. Naam. Zara'tu al-hadiqa. Al-jamalu. Naam. Marra al-jamalu. Sema nasbi haraka haraka. Dhabahtu aljamal au rakibtu aljamal. Albasatinu jam'u mufrad yake ni albusatu au basa au bustan. Mufrad albustan. Naam, si kama albusat. Sahihi. Izdaharati albasatin. Naam. Sema nasbi. Naam. Naam. Nadhaftu albasatin. Sahih. Almaghanim jarru ghanima. Naam. Kathrati almaghanim fi ghazwati Uhud. Naam. Sema nasbi. Naam. ماذا؟ أخذت المغانم. الآداب. Hapa kimya kimetawala sana upande huu, lakini kwa sababu tunashirikiana, inabidi ushirikina tuondoshe kwenye tauhid. Naam. Al-adabu kathiru. Kipi? Adabu ni nyingi. Kivipi? Hebu sherehesha kidogo, afu ije kathira tu baada ya kusherehesha.
La kwanza wingi wa adabu, yani al-adabu kathira, adabu ni nyingi. Kivipi yani? Fatatil adab imekosekana. Kwa hiyo ya kathira nataka uifanyie ilgha. Nataka tuelezee tu yani zawa nyingi vipi yani. Inawezekana kukawa nyingi adabu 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 alafu sawa. Sehemu ya nasbi, innal adaba kathira, manake umeipokea hiyo innal adaba kathira, innal adaba kathira. Afika yako vizuri. Naona sipati kukosoa hata pamoja. Baadaye tutamaliza na mmoja mmoja palipobakia inshallah. Tuanze huu mlango wetu, alamatu khafdhi, alama za khafdhi. Alkhafdhu litaghayyur makhsus alamatuhu alkasra wa ma naba anha. Alkhafdhu ni mabadiliko maalum ambayo alama yake ni kasra na vinavyokaa niaba ya kasra. Qala wal khafdu thalathu alamatin, ina khafdu alama tatu: alkasratu wal yaa wal fatha. Kwa hiyo kwanza ni kasra, kuna ya na fatha. Wa aqulu, shekasema ninasema, yumkinuka an ta'rifa, inakuwezekania wewe kujua anna alkalimata, kwamba neno mahfudhatu ni mahfudha kwa maana majrura, idha wajadta fiha, utakapokuta katika neno hilo wahidan min thalathati ashiyaa, moja miongoni mwa vitu vitatu. Ash-shay'u al-awwal al-kasra, kuta kasra, wa hiya al-aslu, nayo ndio ya asili fi khafdhi, katika kujurisha jina. Wa thani al-ya'u, ya pili ni ya. Wa thalithu al-fatha, wa huma far'ani anil kasra, manake zinakaa niaba nini ya kasra. Hii yao ni harfu inakaa niaba ya haraka, na ya tatu ni haraka inakaa niaba ya haraka, kwa sababu fatha niabatan anil kasra. Kasra ndio alama ya asili, na kuzokaa niaba ni yao ambayo ni harfu inakaa niaba ya haraka, na ya tatu ni fatha, ni haraka inakaa niaba ya haraka, kama tulivyoona kwenye jamu almuannathi salim. Kwa haraka ya kasra inakaa niaba ya fatha, huku haraka ya fatha inakaa niaba ya kasra, kwa haraka inakaa niaba ya haraka. Kwa ni moja katika babu min abwabi niyaba. Wa huma far'an 'an al-kasra, wa likulli wahid min hadhihi al-ashya, na kila moja miongoni mwa vitu hivi athalatha, vitu vitatu, mawadhi'u, ina sehemu ya kumi fiha, kila moja inakuwa katika sehemu hiyo. Wasanadhkuru laka mawadhi'aha tafsilan fima yali, tajia maeneo yake kwa ufafanuzi katika hili inayofuata. Alkasratu wa mawadhi'uha, kasra na sehemu zake. Qala fa amma alkasratu, ama kasra fatakunu alamatan lilkhafd, inakuwa ni alama ya khafd kwa maana ya jarri, fi thalathati mawadhi'a, katika sehemu tatu. Lismi almufradi almunsarifi wa jam'i taksiri almunsarifi wa jam'i almuannathi as-salim. Hapa tuazimane masikio kidogo. Eneo la kwanza ambalo kasra inakaa inajulisha sehemu hiyo ni jina moja tena almunsarif ambalo inasarifika. Alismu alladhi yansarifu ni ismu ambayo inakubali tanwini na kisha sehemu ya jarri utaruhusiwa kuijulisha kwa kasra. Nukta hii itakuja kuelezewa zaidi kwenye nukta ya mwisho, ile sehemu ya fatha ni abatan an kasra. Lakini alismu alladhi yansarif Ni jina ambalo linakubali tanwini, kina Saadun, Saadan, Saadin, Saidun, Saidan, Saidin, Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin. Na kisha sehemu ya jarri tunaijulisha kwa kasra dhahir au muqaddar, tegemea na kasra yenyewe iko vipi. Ama majina mengine ambayo hayakubali tanwini ni majina ambayo hayasarifiki, kina Yusufu, kina Ibrahimu, kina Uthman, kina Ramadhani, kina New York, kina Baalbek na mfano haya, kina Fatima ambao hutokuta tanwini upande wa mufrad, Fatima, Zainab, Maryam. Haya sehemu ya jarri kutotumia kasra, kutumia fatha niabatan anil kasra. Kwa lakini ismu ambayo inasarifika ni ile ambayo inakubali nini? Tanwini. Atakuja kueleza kwa upana eneo lake insha Allah. Wa jam'i at-taksir al-munsarif, pia na jamu taksir al-munsarif. Jamu taksir al-munsarif ni ile pia ambayo inakubali nini? Inakubali tanwini. Na rijalun, aqlamun, rusulun, kutubun na mengineo. Ama kina dafatiru, masajidu, masabih na mfano hizi hazikubali nini? Tanwini. Na pia sehemu ya jarri kutotumia nini? Kasra. Kauli ta'ala, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, bimasabiha, usema bimasabihi. Tutakuja kuelezewa kwa upana sehemu yake insha Allah, wala usiwe na haraka. Wa jam'i al-muannath salim, wa jam'i al-muannath salim, hii haiko masharti ya al-munsarif. Maana ni vitu vingapi? Viwili tu, al-ismu al-mufrad al-munsarif na jam'u taksir al-munsarif. Ama jamu muannath salim hii haina masharti ya kutosarifika, itakavyokuwa inajulishwa kwa nini? Kwa kasra, haina shida, maana haingii katika majina yasiyosarifika. Wa aqulu, inasema al-kasratu lilkasrati, ina kasra thalathatu mawadhi'a lam istihqaqi au lilkasrati thalathatu mawadhi'a. Utaangalia ni lam gani, si ndio? Sijasema istihqaqi, nimeuliza. Kwa hiyo utaangalia ni katika zile ngapi? Zile tatu. Nakumbushia tu ili usisahau sana. Lilkasrati thalathatu mawadhi'a, ina kasra sehemu tatu. Takunu fi kulli wahidin minha, inakuwa hiyo kasra katika kila moja miongoni mwa maeneo hayo, alama, inakuwa ni alama ala anna lisma, kwamba hili jina, juu ya kwamba jina hili mahfudun, kwa maana ni majrurun. Almawdu'u alawwal alismu almufradu almunsarifu, ni ismu ambayo ni mufradi tena almunsarif, ambayo inasarifika kwa maana inakubali nini? Tanwini. Faqad arafta maana kaunihi mufradan, ushajua maana kuwa jina ni mufrad, hii haina haja ya kueleza, si ndio? Wa maana kaunihi munsarifan, na maana kuwa kwake munsarifan hiyo ismu, anna sarfa yalhaqu akhirahu, kwamba sarfu, neno asarfu inakutana mwisho wake, kwa maana yatba'u akhirahu, inaungana mwisho wa jina. Hiyo sarfu sio kwa maana elimu ya sarfu, ni sarfu upande wa kitanwini, wa nini, wa kinahau. Nini maana ya sarfu? Ndio anaeleza huwa tanwini, wa sarfu huwa tanwini, na sarfu hapa ni atanwini kwenye nahwu. Nahwu sa'aitu ila Muhammadin, sa'aitu ila Muhammadin, nimekwenda kwa Muhammadin. Wa nahwu raditu an Aliyin, nimemridhia Ali, manake mujawaza, ilikuwa sina radhi naye, nimepetuka sasa hivi namridhia, japokuwa sio hivyo kwa Ali huyu, labda mwingine. Wa nahwu istafattu min ma'sharati Khalidin, istafattu min ma'sharati Khalidin, ay mu'asharati Khalidin, afwan, mu'ashara kule kutangamana na Khalid, nimestafidi sana kutokana na kuchanganyikana na kutangamana na kufanya muashara mzuri na Khalid. Neno Khalidin, wa Ali, Khalidin, Muhammadin. Wa nahwu a'jabani Khuluqu Bakarin, a'jabani khuluqu Bakarin, yani Bakarin ambayo ni mudhafu ilayhi pale ilipo, kama vile Khalid pia ni mudhafu ilayhi. Fakullun min Muhammadin wa Ali makhfudun. Kwa nini? Lidukhuli harfi al-khafdi alayhi, kule kuingia harfu ya khafdi upande wa Ali na mwenzake Muhammadin, kuna min sile. Wa alamatu khafdihi alkasratu adh-dhahira, na alama ya jari yake pale ni kasra adh-dhahira. Wa kullun min Khalid wa Bakrin makhfudun liidafati ma qablahu ilayhi. Bakari na mwenzake Khalid amekuwa ni makhfudun kwa kule kutegemeza ma qablahu, chokuwa kabla yake, ilayhi, ila Khalidin wa ila man wa ila Bakarin, ndio maana ikawa ni makhfudun bil idafa. Ndio sawa. Wa alamatu hafdhihi alkasratu adh-dhahira aidha. Wa Muhammadin wa Ali wa Khalid wa Bakari asma'un mufrada, haya majina kwa ni moja moja. Wa hiya munsarifatun, yani sarifika lilluhuqi tanwini au luhuqi tanwini laha, kule kuungana na tanwini wapi? Kule mwisho na katika haya majina. Kwa hiyo kupata tanwini ni ishara kuwa inasarifika jina hili. Ama upande ambao hasarifiki tumesema haja kuelezewa. Sasa nitamjuaje kuwa hasarifiki? Mbona sioni rangi kuwa hii rangi hii inasarifika, rangi hii haisarifiki. Unajuaje? Atakuja kutueleza kwa upana biidhnillah tabaraka wa taala. Walmawdhu thani, sehemu ya pili kumalizia jamu taksiri almunsarif, jamu taksir ambayo ni almunsarif. Jamu taksiri almunsarifu, tunaisikia jamu taksir. Waqad arafta mimma sabaqa maana jam'i taksir, umetambua katika yaliyotangulia maana ya jam'i taksir. Wa arafta fi al-mawdi' al-awwal huna maana kaunihi munsarifan, na umejua katika sehemu ya kwanza ile ya al-ismu mufrad al-munsarif maana ya neno munsarif, nini maana yake. Pia umejua kuwa ni atanwinu. Iko sawa eh? Wadhālika nahwu marartu birijalin kiramin, birijalin kiramin. Wa nahwu raditu an ashabin lana shuj'anin, raditu an ashabin lana shuj'anin. Fakullun min rijalin wa ashabin makhfudun lidukhuli harfi al-khafd alayhi, wala kuingia harfi ya khafdi juu ya majina haya kuna an na pia kuna ba'u kwenye rijalin. Wa alamatu khafdihi alkasratu adh-dhahira. Wa kullun min kiramin wa shuja'anin makhfudun li'annahu na'atun lilmakhfudi, imekuwa ni na'at kwa sababu imemfuata nani? Alman'ut pale nyuma. Raditu an ashabin lana shuja'ani, shuja'ani inamsifia ashabin na kiramin inamsifia nani? Rijalin. Kwa hiyo imemfuata upande wa nini? I'rab, kwa ni tabi'i wake. Katika zile tawabi'u al-arba'a miongoni mwazo ni an-na'atu, kuna an-na'atu, kuna al-'atfu, na at-tawkid na al-badal. Kwa hiyo na'atu imemfuata nani? Man'ut. Wa alamatu khafdhiha al-kasratu wadh-dhahiratu aidan. Wa rijal wa ashabu wa kiram wa shuja'ani jumu'u taksirin wa hiya munsarifatun liluhuqi tanwini laha, kwa kule kuungana na tanwini, kuungana tanwini katika haya majina. Walmawdu'u thalith, sehemu ya tatu, jam'u almuannath salim, jam'u muannath salim. Wa qad arafta mimma sabaqa ma'na jam'i almuannath salim. Na taarifu mbili tumetoa. Ya kwanza ilikuwaje? Taarifu ya jam'u almuannath salim.
بألف والتاء.
Ma jumia bi alifin wa ta'in mazidatain, ili Hamza na Jumaa na Talha wafanyaje? Waingie, si ndio? Na taarifu nyingine ma dalla ala akthara min ithnatayn, si ndio? Ziadati kwa sura hii Hamza hatufanyaje? Hatuingia wala Jumaa wala Talha. Kwa ipi ambayo itakuwa ni aula zaidi? Majumia bi alifin wa ta'in ma mazidatain. Japokuwa hapa katumia hii sababu ya umri wetu, si ndio? Umri wetu hauruhusu, japokuwa tuna ndevu lakini umri wetu ni mdogo. Kwa taarifu imebidi atuletee inaendana na sisi, lakini pia hii ukijiona kidogo pea pea unaweza ukaitumia ili Jumaa umuingize na Talha na wengineo. Nasema hii mshajua taarifu yake na ni kweli mmejua na mmehifadhi, walillahi alhamdu, ni moja katika hatua. Wadhalika nahau nadhartu ila fatayatin muaddabatin, mmetizama mabinti waliofundishwa adabu. Wa nahau raditu an muslimatin qanitatin, fakullun min fatayatin wa muslimatin mahfudun, kwa maana majrur lidukhuli harfi al-khafd alayhi, kuingia harfi ya khafdi juu yake. Wa alamatu khafdihi al-kasra, al-kasratu adh-dhahira, alama ya khafd hapa ni al-kasratu adh-dhahira. Wa kullun, kwa hiyo tumesema hapa hakuna niaba, kasra dhahira usiingize niaba, ama kasra niaba ni fatha, lazima niaba ifanyaje? Ingie. Hii usisahau, sio al-kasra niaba ni kasra, itakuwa patawaka moto, itakuwa hutauona. Wa kullun min muaddabatin wa qanitatin mahfudun li'annahu tabi'un lilmahfudh, yani muaddabati na qanitati ni sifa zilizosikia nani hao waliotangulia ambao ni mahfudh, ambao ni nani? Kuna fatayati na muslimati. Kwa hiyo lazima iwe na irabu kama ya aliyetangulia. لأنه تابع للمخفوض. علامة خفضه الكسرة الظاهرة أيضا. وكل من فتيات ومسلمات ومؤدبات وقانتات جمع مؤنث سالم، جمع مؤنث سالم ambayo itamjulisha kwa alkasra aldhahira. Ama nukta inayofuatia taiweka kiporo insha Allah tabaraka wa taala, pia tuunganishe na niaba bifathati an alkasra. Sijui itakuwa lini, kwa sababu kesho Allah akipenda shekhe ataendelea na ratiba yake na Ijumaa. Itasimamia hapa ama kipenda kuja kuangalia niaba ya an alkasra, na hii ambayo pia ni muhimu sana usikose, niaba fathati an alkasra. Lakini hata ukiambiwa linafundishwa somo hili Pangani siku hiyo mlango wa mwisho, basi safiri na tashrifu kwenda Pangani ile uje ufaidi, ni muhimu sana. Lakini uzuri wake au shekhe pia amekuja na maneno, asema shekhe kesho pia atakuwa na udhuru, kampa habari baada ya magharibi. Inawezekana hilo jambo lake bado linamshughulisha. Kwa hiyo kama hali ni hiyo, nitawaomba kesho mjiandae mje tushirikiane kwenye nukta hizi. Kisha tutakuja kuangalia, jamani, muda wetu umeisha wa semina na bado kipengele ni vikubwa, tufanyeje? Je, wiki ijayo Jumamosi tuwe nayo mpaka wiki nzima? Sio tatizo, bora maji yapo huko haikauki, kwenda hivyo hivyo inshallah. Lakini nyinyi mtaniambia namna gani nitafanya. Ama la kwangu ni hatujui shida yote ameshughulishwa na nini. Dua ni kitu muhimu. Inawezekana Kuna mambo yanamshughulisha, yanamfanya anakosa utulivu, na vitu hivi kwa kweli lazima uwe na utulivu. Mimi sina utulivu kwa hivyo, lakini ni ule ujasiri tu. Huwa kuna watu wanasema huyu jamaa amekula mizizi, kwa sababu eti natoka hivi basi kuna mizizi, ndio maana uchoki. Sio kweli, hakuna cha mizizi wala chochote, bali ni kujitahidi na ujasiri kuwa hili jambo ni letu na tayari wako watu wako mbele yetu, inabidi tuwasaidie. Kwa hiyo ukisikia kuna mizizi uwaambie ni si kweli, mtu atauhidi hadi mizizi kwa ajili ya kupata nguvu ya kufanya jambo fulani. Hapana, hakuna mizizi. Mizizi yetu ni maji. Ukishapata maji kweli ikauka, ukipata usingizi, kesho unakuja una nguvu na jambo linakwenda vizuri. Kwa hiyo tuomba nimwombee sheikh wetu dua kwa Allah, kama kuna jambo linamtatiza na kosa utulivu, Allah aweze kumtatulia na arudi kwenye mstari insha Allah tabaraka wa taala. Kama kuna kijiswali
Katika nani somo la jana kuna maudhi ya fatha,
na muraja wewe, faida muraja wewe. Na
kuna maudhi ya fatha kwenye jamu tafsiri. Unasema katika ile aya watara nasu sukara
wama hum na
sukara, ile sukara ni jamu taksiri, uka kwa kunini kupatia nani mufradi yake
mfradi yake ilikuwa ni sakarani.
kwa kasra kwa sukuni ya nani ya kitakao
Na sak ambayo tutakuja kujifunza kwenye sifa ya mushabbah.
ile alifu kwamba alifu ya.
Ile alifu ni yani hii sifa, kwa sababu ni sifa inakuwa pia ni katika sifa ambazo hazisarifiki kwa kuwa mwisho kuna alif na nini na nuni. Sakrani, shabaanu, jawanu, majina design hii itakuwa hii jamu unayoiona hii alif hii na nuni, si kwamba ni jamu taksir, si ndio? Bali ni ismu au ni sifa ambayo katika wizani huu. Jawaan upande wa mudhakkar, jawaa upande wa muannath. Sasa hii alif sio ya taksir, bali ni alismu, ni sifa ambayo ni mufrad, wingi wake ndio sukara, au inakuja kama ni pambano dhima'u. Kwa hiyo sio jamu taksir, bali ni almufrad, ni sifa ambayo ya mmoja, wingi wake ndio ni sukara. Kwa kule jamu taksir, hii ni mufrad, utarufaisha kwa dhamma kama kawaida, utansibisha kwa fatha kama kawaida. Sehemu ya jarri ni fatha niabatan ni kasra ambayo tutakuja kuiona insha Allah tabaraka wa taala basi ijayo. Naam. Nyanyua sauti kidogo.
Hapa katika kipengele cha niaba fathu mabni ala fatha.
Naam.
Naona kwamba yasuruni anahitaji fa'il, yasuruni an tahfadhu durusakum, naona kwamba yasuruni anahitaji fa'il, na fa'il akiletewa masdari sarih atakuja itakuja yasuruni,
Nani? Naam. Hifdhukum
naam, hifdhukum durusakum.
durusakum. Naam.
Sasa hapa katika kuleta hii masdari sarih, naona kwamba katika darasa zilizopita kwamba baada ya masdari panakuja ni mudhafu ilayhi. Sasa labda kuna njia ipi
Yaani baada ya kusema yasurni hifdhukum, si ndio?
durusi?
Sasa ile ukumbuke tuna hifdhukum. Tunasema hifdhu durusikum, kuna dhamiri huko mwisho, si ndio? Ingekuwa ile dhamiri haipo tungesema yasuruni hifdhu durusikum bila ya kum kama haipo. Tuko sawa? Lakini yasuruni hifdhu durusakum, ukumbuke fi'li hafidha ni fi'li mutaaddi, inahitaji nini? Fa'il na maf'ul bihi. Kwa hiyo antahfadhu durusa, antahfadhu durusa, hii durusa ni maf'ul bihi wa fi'li hafidha yahfadhu, na hii fi'li ina masdari yake. Kama fi'li ina rufaisha fa'il, Sija nani mafuulu bihi, masdari pia ikifanya kazi hiyo hiyo. Na kwa kuwa hii antahfadhu, yani hifdhukum, antahfadhu antum, badala ya kutengeneza masdar sarih lazimika ile antum iwe kum, ile tuunganishe na nini? Na hifdhu. Haitofaa yasuruni hifdhu antum durusa kum, antum kuja hifdhu, ambayo ile wao ya jamaa ndio imebeba nini? Dhamiri ya mukhatabun. Kwa hapa hatufanya durusi kwenye mudhafu gani? Mudhafu ilayhi, kwa kuwa fi'li yahfadhu ina zaidi maf'ulun bihi, maf'ulun bihi wake ni durusa. Hivyo hivyo ukishageuza kuwa almasdaru sarih hifdhu, itabakia durusa ni nini? Ni maf'ulun bihi, kwa kuwa inafanya kazi ya fi'li yake. Yake inanasibisha maf'ulu kama ilivyokuwa fi'li iliyotangulia.
Kwa hiyo mathalan ingekuwa dhamiri haipo hapo.
Tungefanya yasuruni hifdhu durusikum, lakini kwa sababu nawaambia hii lazima sehemu ya wau tuweke dhamiri, sawa? Na hii dhamiri uwepo wake ni ambayo ndio ilikuwa ni faili wetu, tumemgeuza kuwa maamulun, hapa ni majrur sababu udifa ila amilihi ambayo ni masdar. Hapa inabakia nini? Inabakia ni maf'ulu bihi. Naam. Swali la mwisho.
Nini katika hii yani jamu ya qadhi ya qadun ya hatuiona tena hapa.
Naam. Naam. Ya imeondoka kwa sababu ya na wao zimekutana. Kukutana hawa ni wagomvi, si ndio? Wewe una haja ya yao au na wao jamaa? Kwa tuna wao na yao. Shida yako hapo unataka kutengeneze nini? Jambo. Jambo lazima ipatikane nini? Wao na wao iwepo, si ndio? Mahitaji yako hapa ni yao au ni wao? Kwa hiyo yao inabidi uiondoshe. Na ukishaondosha ile wao, harfu ya kabla ya wao itakuwa na dhamma, ishara kuwa yao ndio imeondoka. Alqaduna kwa ni qadiyuna, jaa alqadiyuna, yuna. Sayau inaonekana na wao. Baada ya kukutana inabidi iondoshe hii ya. Ukishaondosha ya ile dhamma yake itaendelea kubakia nayo. Utaileta wapi? Harfu ya kabla yake kuja alqaduna. Na almustafaw, mustafauna kwani almustafa. Baada ya kuleta wao jamaa, tutaondosha ile alif, harfu ya kabla ibakia na nini? Na fatha, ishara kuwa palikuwa na alif mbaje imeondoka.
Niaba ya nini ya kasra ya niaba ya kasra,
Ipi? Utatumia ya wewe sehemu ya niabatan min kasra au an fatha, lakini sehemu ya rafi'i almustafauna, wakiwa wengi almustafaina, kwenye muthanna almustafayani, si ndio? Almustafaini wangapi? Wawili, kama ilivyokuwa kawaida kwenye muthanna. Lakini pia almustafaina alakhyar itakuwa ni jam'u almudhakkari salim. Kwa hiyo jambo yake inakuja katika sura namna hii. Hii mtajifunza kwenye mambo ya sarf. Na
Kwa maana kipengele hicho cha wao kwenye majina, zile yani hukumu za wao na ya kupeleka katika wingi na wingi, tunaweza tukazinasibisha na zile hukumu za fi'li mu'tal ambao mwisho umeisha na herufi ya ila itakapoungana na wau la ujamaa na ya mukhataba.
hebu rudia tena na tena mifano ya pili, almithali ya tadhku almaqal.
Sawa.
Naam.
Hizi hukumu za wao kuondoka na herufi ya jina ikawa fatha, ikawa na dhamma, ama ya alifu ikageuka kuwa ya ikaungana na alifu kwenye mfano kwenye jina. Nakusudia hizi hukumu za kufanya hivi ni sawa sawa na zile Hapa
Maana mfano tuna Yaruba, tuseme wako wawili Yarubayani, na una Musa wako wawili Musa yani, fanya hivyo hivyo. Ama mengi sasa. Yaani swala lako inatenga maeneo hayo mawili basi. Ama ikiwa ni ya, kuna haja kufanya.
Na kama kule daa wengi daa ndio
Kama vile rama, sababu si alif, rama rama, daa da'u, qada qada.
huku ikaja kwenye ambalo kile cha alif
Na
rabu ya yarda, ndio ikija alfu ithnaini ikija wau jamaa iweka hiyo
yarudwa inabidi uondoshe alif na hasa kabla yana
alif dhamma
yarudwa iwe na fatha.
yarda, maana kwenye jina kule kuna nani
Tuleta wao jamaa, tunaondosha alif, tunaweka fatha kabla. Huku nako hivyo hivyo.
yarda.
Sawa. Alitoa maelezo, hakuuliza swali na nafikiri panatosha. Kwa hiyo tuwaalikeni kwa jambo letu biidhnillah tabaraka wa taala litaendelea kesho. Kikubwa ni kuombeana Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate nguvu tuweze kukutana kwa mara nyingine. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan wa husni istima'ikum. Kwa kesho jamani, msahau kuwahi na barakallahu fikum.